Selous TV, tupo pamoja.
Mmeondoka leo, mmeondoka leo. Labda hii unazungumziaje ndugu yangu?
Ya, mimi niseme tu twaondoka yoyo, twaondoka uwanjani. But tulikuja kwenye sherehe za Mapinduzi na sherehe bado zinaendelea, na sio kwamba tumetolewa sisi sijui kwa kufungwa, no. Tumetolewa kwa point, tumelingana, ila Singida Big Star ndio itabidi ajiulize yeye, atafakari, akae chini ajiulize, yuko serious kweli na yeye kwenda
Ndugu yako umeona ndugu yako.
Nimekuja kumpa pole.
Pole yani.
Siku zote anayotangulia jando basi anakuwa kaka mtu.
Madudu kaka ili likiwa moja dunduka kaka, hebu nikumbushe Mzalamu,
Anapotangulia jando kaka mtu, alafu yule mdogo mtu wakati yule analia, yeye anaunyaunya. Kwa hiyo zamu yake.
Anajiuliza mbona hujavaa jezi ya Simba, hujavaa jezi ya mnyama, mbona hujavaa jezi ya mnyama, ulikuwa unaogopa?
nikumbushe kwanza lile jina lile.
Jezi lazima uvae, lakini tumecheza mechi mbili, nimekuja na jezi mbili, nimekuja na nyekundu na nyeupe.
Nikumbushe kwanza lile jina. Wakiwa we
Kwa hiyo sikubeba ile rangi ya nani. Kwa hiyo zingine na huku hakuna dobi. Kwa hiyo hivyo.
Mzalamo, oya ile ulisema madunduka madindiga.
Haya, nakukumbusha sasa. Nakukumbusha, subiri basi.
Kwanza tuwekane sawa kwanza.
Subiri nikukumbushe basi. Maiki zenyewe unazo wewe. Sasa ina maana haya, sogea hapo, kaa vizuri.
Ile ilikuwa madunduka madindiga.
Huyu ndugu yangu anataka nimkumbushe. Sasa amekuwa mtu wa kusahau.
Madunduka madindiga.
Mtu wa kusahau. Wakati huo wanachangisha hela kwenye bakuli na mwenye hela anatoa za kwake mfuko wa huku, ndo ilizaliwa ile madunduka.
Wewe ni dunduka. Likiwa moja lidunduka. Wewe ndo madunduka.
Walikuwa wanasajili madunduka, walimsajili Ipe Dunduka, Patrick Sibomana Dunduka, wakamwita PS Mashine, Papa Moringa wakamwita
Madunduka. Likiwa wewe likiwa limoja lidunduka.
Kigelegele njoo, kigelegele njoo, njoo.
Falcao. Anakimbia sasa, mimi nakutafsiria kigeregere, unakimbia. Acha kukimbia sasa, hii yako. Umeona? Kwa hiyo walisajili midunduka mingi kabisa. Sasa hivi wanayo mtu huyu mmoja, Fiston Mayele. Ndio unamuona sio dunduka, anatia kamba. Na hata kwenye ile orodha ya wafungaji bora unamuona yuko Mayele peke yake, lakini Simba wako wachezaji zaidi ya watatu.
Aziz Ki
Hayupo kwenye ile ya magoli.
uwezo wake unazungumza.
Ya magoli. Uwezo wake ni wa kawaida kwa sababu makipa yenyewe wengi wanakwepa. Ndio maana unaona hivyo. Kipa anakuwa kashachukua bahasha yake mlungula, unaona. Makosa wanayofanya hadi sasa hivi unapoona pale alipo Yanga ni makosa ya waamuzi na makipa.
Huku kwenye Mapinduzi wewe umefurahi sana Yanga kutoka leo, umehuzunika wewe kutoka? Yaani nini kimekufurahisha au kipi kimekuhuzunisha?
Mimi nimemsindikiza ndugu yangu pasi milioni na mimi najua tu walichokivaa huku watatoka. Kwa hiyo nikabaki pale kwa sababu hata ile walioshinda umeona wameingia kimgogoroshi, ile pointi waliopata. Umeona mpira umepigwa juu, kipa kaenda kavamiwa, ulivyonani mtu kabeba. Wameongeza dakika 5, wameshinda goli dakika ya 95 sekunde ya 19.
Mechi ya kwanza.
Ile mechi ya kwanza wameshinda. Lakini leo umeona hapa. Umeona ile ya kwanza goli la kusawazisha, mwamuzi ameonyesha kwamba hii ni indirect kick. Amenyosha kabisa mkono indirect, lakini ikapigwa moja kwa moja na mwamuzi kaweka kati. Likatokea mzozo, akamwita wale wenzake, mbona ulionyesha? Kabadilisha matokeo. Umekuja mpira leo hamna uliosimama, lakini ili ashinde huyu Dunduka, basi ikawa wanaforce tu wakaweka dakika 8.
Umetoka Mapinduzi unaenda Kempo Dubai, unahisi Yanga anaweza kufuata hizo nyayo?
Hizo nyayo hawawezi kufuata kwa sababu hata pale Avis Town wamefukuzwa. Hawaruhusiwi. Mwisho hapa kabla hawajaenda kucheza kule walikuwa wanakuja na magari pale wanarudi nyumbani. Kambi ilikuwa kila mtu nyumbani kwake. Kwa hiyo ina maana kwenye hii hamna pre-season, Yanga amekwenda nje. Hiyo nje siku zote kabisa. Mbaiwai hawezi kwenda kwenye kundi la ndinga, atachanika mabawa. Kule sie mawinguni mawinguni tutabaki sisi vipanga. Huku chini ndo unawaona wao vinega. Anaondoka huko nje ya nje. Hata unavyomwona, si umeona leo ameweka ili dunduka Kambole. Kambole alikuwa yuko pale kazi yake kufagia fagia kwa kuwa aligoma aambiwe kumpeleka sehemu kwa mkopo. Kwa hiyo wakamchukua wamemleta hapa. Anachokifanya watu wote wameshika kichwa. Wao wenyewe wanalalamika. Kwa hiyo kwa kuwa kule wamefungiwa, hayupo tena, wamemtoa hapa, hakuwa South Africa we. Kwa hiyo bado wanajaribu ili uone kwamba wao sasa hivi mfuko wao umetoboka. We angalia, leo anakuambia bobosi wetu, Miquissone wetu, wanakaa wanakuambia tunamtaka mchezaji wa Azam Kipre Junior, wanamtaka na yule, wote wanamtaka, wanapunguza wapi? Ndio unaona sasa wanatakiwa kumpunguza labda Tuisila Kisinda swala mzee, wanatakiwa kumpunguza Jose Moloko. Unacheka hii swala mzee, swala mzee imekuja, yani swala akishazeeka anakuwa upeo kidogo wa akili unakuwa tofauti, yani anaweza ile anakimbiza alafu mpira haya nje. Ndio mambo ya Tuisila Kisinda, wewe mwenyewe unayajua. Ukikaa ukimtafsiri Tuisila Kisinda na Sako, naamini unapata majibu nani yuko vizuri. Lakini ukikaa ukimwangalia tu hata kwa okra.
Bernard Morrison naye karudi kwenye nani timu ya hovyo, naye anakuwa hovyo, kwa sababu ukimwangalia leo Bernard Morrison magoli yake, alafu muangalie Verane Enonga Baka, unaweza ukaona Enonga Baka na yeye wako sawa, beki wa Simba wako sawa.
Ukirudi Dubai ubingwa uhakika.
Dubai tumekwenda ubingwa huko tunajua Chiliku mzee kumtega kwa makapi ilishindikana, lakini sasa hivi tunamtega kwa chenga. Chiliku mpevu tutamtega kwa chenga, EF kamtega kwa chenga. Timu inayoshuka daraja unamtega kwa chenga, anakubali kwa sababu yale mambo ya hoa hakuna tena, kwa sababu timu inataka kufanya malengo. Kwa hiyo hatuna wasiwasi juu ya hilo. Kule tumeenda Dubai, kocha anataka